Hujambo mpenzi mtazamaji wa Mpenja TV, karibu sana ndani ya Mpenja TV, na leo utakuwa na sisi kuhusiana na suala zima la usajili unaoendelea hapa nchini. Ukizingatia vilabu vingi sasa hivi dirisha la usajili liko wazi na wameendelea kusajili wachezaji mbalimbali. Hivyo basi ungana nasi Mpenja TV leo tukiwa mtaani kwako na tukiongea na baadhi ya wananchi kutueleza nini hau matarajio yao katika dirisha hili la usajili. Kama tunavyojua vilabu kubwa nchini Tanzania, Simba na Yanga, tayari wameshaanza taratibu nzima za kusajili na kila timu inashusha vyuma siku baada ya siku. Hivyo basi ungana nasi leo mtaani kwako tukiongea na wananchi wetu kuhusiana na swala zima la usajili linaloendelea. Karibu sana Mpenja TV. Heshima yako mzee wangu.
Salama kabisa.
Kwanza kabisa tuanze kujitambulisha, ujitambulishe kwa majina yako tafadhali, na unatokea wapi, unajishughulisha na nini?
Mimi naitwa Kanu Kalisa. Ni mkazi wa hapa Tabata. Nakoishi ni Tabata Kinyerezi.
Okay. Natumaini wewe ni mdau mkubwa wa mpira wa miguu. Naweza kufahamu wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Simba Sports Club.
Okay. Sasa kama ulivyotuambia, nahisi mpaka sasa hivi tayari umeshapata dondoo au taarifa kuhusiana na usajili unaoendelea kwenye timu yako, lakini pia timu zingine, si ndio? Unazungumziaje usajili huu hasa kwenye upande wenu nyinyi Simba Sports Club?
Kwenye upande wetu bwana, kiukweli tunasajili, usajili unaendelea, na kama ilivyokuwa msimu uliopita tulikuwa tunaanza kujenga timu. Tukaondoa baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wajitumi, tukaleta wachezaji ingizo jipya, tukapambania timu ikapambana, ikaenda kufanya vizuri kwa mashindano ya kimataifa, tukawa nafasi ya pili kwenye fainali, na tukapambana hapa nyumbani tukaja kuweka ushindani kiasi kwamba hata ubingwa ukawa changamoto kupatikana, ikawa mpaka mechi ya mwisho tulicheza na mpinzani wetu Yanga akatuwini pale, ndo akaweza kuwa bingwa. Sasa kuna maneno mengi yametokea tu mitaani kwamba Simba ni mbovu sababu tu ya kufungwa. Tumefungwa mechi mbili na zote tumefungwa na mpinzani wetu kwenye ligi. Hauwezi kusema Simba ni mbovu. Kwa hiyo katika hilo tumeona sasa tuongeze tena ingizo jingine la wachezaji. Tumeondoa, kuna wengine mikataba imekwisha, wameamua kutafuta changamoto zingine, wakina Zimbwe, kina Ngoma. Kwa hiyo wale kwa sababu wameondoka, inabidi tuongeze wengine. Kwa hiyo sasa hivi wa viongozi wetu mpaka jana washasema wachezaji wengine wapya 7. Ingawa hajafanyika utambulisho rasmi, wanasema wanasubiri wengine watatu watakaofanya vizuri kwenye mashindano haya ya CHAN yanayofanyikia hapa Tanzania. Kwa hiyo wakiangalia pale vipaji watapata wachezaji wengine watatu wa kuongezea katika hao watatu na hao 7 ili wawe 10 waweze kwenda kuanza kufanya kambi na pre-season.
Lakini kumekuwa na usajili ambao wapinzani wenu Yanga wameendelea kuufanya, lakini pia kuna ile kama kuna namna wanasema kwamba mshaanza kuogopa. Hilo unalizungumziaje?
Hatujaweza kuogopa, kwani na wao kuna wachezaji wao nguli wameondoa, wakiwemo kina Ucho, kina Chama, wakina Mkude. Nao wameingiza ingizo mpaka sasa wametambulisha wachezaji wawili, Muwe Musa Conte pamoja tumemwona na Chikola. Sasa hao ni wachezaji ambao wa daraja la kawaida. Musa Conte katika timu ambayo imeweza ligi nafasi ya 8 huko kwao Tunisia, na ilicheza na Simba kwenye group stage tukawafunga nje ndani. Huyo Chikola mchezaji ambaye anakuja kuingia kwenye ingizo la timu ambayo ina changamoto kubwa ya pressure ya mashabiki. Ametokea Tabora, kule Tabora timu ambayo haina pressure kwa anaonekana ni mzuri, lakini kwa huko anakuja kupigania namba. Hadi sasa hawajaongeza mchezaji mwingine yoyote ambaye anaweza sisi akatufanya sisi tuanze kuwa na wasiwasi. Hadi labda kama baadaye itatokea usajili, dirisha bado inaendelea, lakini kwa sasa mpaka saa hawa wawili ni wa kawaida sana. Tofauti na yanavyozungumzwa na watu wengine.
Kwa hiyo sawa, kwa hiyo kwa unachokiona msimu wa 25-26 Simba anatoboa?
Simba anapaswa kutoboa nayo. Simba haiwezi kushindwa kutoboa kwa sababu tu ya makelele kelele tu ya mitaani hizi haiwezi sisi kutubabaisha. Lakini tunaamini viongozi wetu na wachezaji tunaosajili ni wa maana zaidi. Isipokuwa tu ikifanyika tu ligi marefari wakiwa wachezesha vizuri tu kihalali na nini, na ndio maana unaona hapa huwa inajitenga maji na mafuta. Ikifika mashindano ya kimataifa Simba inaenda mbali kuliko timu zingine za hapa Tanzania, hazitumi sana kimataifa. Wachezaji wetu ni wa maana zaidi.
Okay, basi tunashukuru sana. Huyo ni Kalisa, shabiki wa Simba au wenyewe wanajiita Simba nguvu moja, ubaya ubwela. Okay, heshima yako mzee wangu.
Salama za kwenu.
Okay, nzuri kabisa.
Sisi tumetokea Mpenja TV na hapa tuko kwenye baadhi ya vijiwe katika jiji hili la Dar es Salaam, maeneo ya Tabata. Na kwa kuanzia, mzee, naweza kufahamu majina yako na wewe ni shabiki wa timu gani hapa nchini Tanzania?
Kwa mimi jina naitwa Haji Athumani Mrisho
Sauti mzee.
na ni mshabiki wa Yanga.
Oho. Okay, mshabiki wa Yanga Africa. Okay. Sasa kwa kuanzia, unazungumziaje kuhusiana na hili dirisha la usajili na nyinyi kama Yanga mmejipangaje na unaona hatua gani ambayo mmefikia mpaka sasa hivi kwenye klabu yako ya Yanga?
Kwa kujipanga, Yanga wamejipanga vizuri kwa sababu hatua waliofikia kusajili ni sio mbaya, kwa sababu wale wachezaji ambao walioachwa inaonekana kwamba ni kama umri ulisha nani, kwa sababu viwango vimeshashuka na hao wanaowekwa sasa hivi ni nguvu mpya. Ina maana wanaweza kaisaidia timu wakatufikisha kwenye malengo ambayo nani mahitaji ya kilabu inayotaka. Kutokana na sasa hivi mpira ni uwekezaji, lazima uwekeze. Huwezi kuwa na wachezaji ambao wamepitwa na nani, ina maana umri kwanza umeshawapita, alafu viwango vinashuka chini, huwezi kuwa nao tena kwa sasa hivi huu msimu huu, ni kwa sababu sasa hivi kila mmoja anataka mafanikio.
Lakini kumekuwa na maneno, baadhi ya maneno kutoka kwa mashabiki wa Simba kwamba kwa usajili wenu ambao mmeufanya kuanzia mchezaji aliyetoka Tabora United na kati kwamba ni bado sio usajili mzuri na bado hamjawatisha kwa chochote kwa usajili huo. Wewe unazungumziaje maneno hayo?
Kawaida ni maneno, kwa sababu mtu ambaye amekosa kitu ndo anaweza kaongea jambo kama hilo. Hata sasa hivi tukaanza kugombania kitu fulani hivi, nikikosa lazima nitakikashifu kile kitu kwa sababu sijakipata, lakini angekipata yeye na hakika asingeongea. Sasa sisi tunavyosajili tunaangalia malengo yetu, sio kwamba tunafuata mtu nani anachotaka yeye. Hapana, Yanga wanasajili kwa kufuata malengo yao, na wale wachezaji waliochukuliwa sio wabaya, ni wazuri, kwa sababu ukiwaangalia hata ligi ilivyoisha wamesaidia timu zao.
Usajili tunaofanya mzuri ndio hivyo, ndio maana unaona kila siku mara kuna thank you mara nini. Kwa hiyo usajili naona unaenda vizuri, hamna shida.
Baada ya kumtambulisha bwana mchezaji wenu Jonathan Sowah kama mchezaji wa timu yenu ya Simba Sports Club, kumekuwa na maneno kutoka kwa wapinzani wenu kwamba ni mchezaji ambaye labda nidhamu yake sio nzuri na hata kuja kuleta labda matokeo yote chanya. Wewe unazungumziaje kuhusiana na hilo?
Hayo maneno hayakosekani kwa sababu hata kama kitu kikiwa kizuri lazima kuwa na maneno mengi. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwenye pitch.
Na unazungumziaje usajili unaofanywa na wapinzani wenu Yanga? Maana umekuwa ni usajili kama wenye kuwaonyesha kwamba wao wanasajili vilivyo bora hivyo na nyinyi mnasajili yani kama wanawapokonya wachezaji wazuri kwa namna moja au nyingine, unazungumziaje?
Mimi sijaona kama kuna usajili bora, ila tu ninachoangalia mimi ni kwenye pitch tu, hamna kingine. Kwenye pitch itaonyesha kwa huyu mtu ni bora na huyu sio bora.
Lakini kumekuwa na maneno hayo kwa upande wenu nyinyi Simba kwamba mnasajili vizuri, mnasajili, lakini mwisho wa msimu mmekuwa mkikosa makombe. Unazungumziaje kuhusiana na hilo, au una ushauri gani kwa viongozi wako hasa tunapokaribia mwanzo wa msimu huu?
Inatokea kwa sababu hata maisha unaweza ukawa unasema unafanya vizuri, mwisho siku mwishoni una. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kinawezekana tu. Kwa hiyo mambo yakiwa vizuri tutaendelea kama zamani kunyanyua makombe.
Mpaka sasa sisi hatuna imani na uongozi bado. Tupo kwenye harakati za kumfikiria bosi, matamko yake alilosema kwamba mpaka tukiri kuwa anatudai ndo aingie sokoni. Sasa mimi siwezi kuzungumza zaidi ya bosi.
Lakini msemaji wenu amekuwa akisema kwamba tayari mmeshasajili wachezaji na bado mnasubiria michuano ya CHAN ili muweze kuangalia nani ni bora ili asajiliwe. Kwa hiyo inaonekana tayari wachezaji wapo, au labda tuseme kama maneno anayozungumza msemaji wa Yanga alikuwa kwamba bado mnaogopa au mnaficha wachezaji wenu kama bangi kwa sababu hamjiamini na wachezaji wenu na wao wamesajili bora kuliko nyinyi.
Hapana.
Simba ni taasisi, sio kwamba bosi asiposajili haitoendelea kufanya kazi zake za kila siku au za kimichezo. Ni lazima iendelee kufanya kazi. Yule kazi yake ni kuongea na kutushawishi sisi mashabiki na kutupa habari zinazoendelea huko. Lakini kwa sisi mashabiki uhakika tulionao ni tamko la bosi, na msemaji lazima atupe imani ya kwamba tunafanya hivi, tunafanya hivi. Mpaka jana mimi nimesikia kuhusu huyo Jonathan Sowah, mpaka jana hawana uhakika. Lakini nyewe waandishi mnasema kwamba tayari tumeshasajili. Mimi sina uhakika na msemaji kasema hana uhakika. Yeye anaongea kwa kufumba. Bado wachezaji wawili wanaoangalia michuano ya CHAN, lakini hawana uhakika, halijawekwa wazi. Sasa mimi kama mshabiki siwezi kulizungumzia, ni jambo ambalo na mimi nitakuwa ni muongo. Sawa dada?
Nini ushauri wako kwa viongozi na taasisi nzima ya Simba kuelekea usajili huu ili muanze kuinua makombe kwa msimu unaofuata?
Yaani ushauri wangu mimi kwa wana Simba wote, wanachama popote pale walipo, tunamuomba Mohamed Dewji atuachie timu yetu ili tupate bosi mwingine wa kuweza kufanya yale ambayo yanatakiwa afanye. Aliahidi bilioni 20, hajaweka, lakini anadai ametumia bilioni 80. Ni jambo ambalo haliwezekani. Huwezi ukatumia 20 umeshindwa kuweka, utumie 80 umemkopesha. Hatujaandikiana kwamba anatukopesha, hatujui zipo wapi hizo 80 alizoziweka. Na Simba mbona hatusomewi mapato na matumizi? Tumeingiza shilingi ngapi miaka minne au mwaka mzima? Hatujui tumeingiza shilingi ngapi, tunatangaziwa tu tunadaiwa bilioni 80 basi.
Mimi usajili sina wasiwasi, tunaongeza tu, yani kama sawa sawa maharage umeweka nyanya. Hey, imeisha.
Na unazungumziaje kuhusu upande wa pili ama wapinzani wenu? Na wao pia wameanza kusajili na wanasema kwamba wamesajili vyuma, kwa hiyo mwaka huu mjiandae.
Kusajili wamesajili, naona wamesajili maharage. Kuna mtu anaitwa Ramadhani Soya. Si Soya najua maharage. Wakiweka namwekea na karoti. Tumemaliza. Kombe tena.
Lakini kwa baadhi ya maoni ya watu wanasema kwamba klabu yenu ama mnapokuwa uwanjani, mchezaji wenu Khalid Aucho amekuwa ni mchezaji mwenye mchango mkubwa, lakini tumeona mmempa thank you, lakini pia Chama pia ameondoka. Hilo halikuogopesha au kukutia wasiwasi?
Hapo wasiwasi hakuna kwa sababu waliondoka ni wengi kuliko yeye na aliyekuja ni mtu kuliko yeye. Kwa hivyo utamu upo pale pale. Yaani utamu hapo umekuwa sio sukari, asali.
Kwa maneno hayo unataka kutuaminisha kwamba hata msimu 25-26 Yanga bado atakuwa bingwa?
Ndo jibu. Hilo jibu dada. Yaani hilo ni jibu ambayo halina chochote kipingamizi. Waje tu, hata ngao ya jamii waje.
Dada, si hatuogopi. Yaani unajua tuogopi. Yaani waje kivyovyote, wasajili nondo, wasajili chuma, ila wakija kutana na mziki wa Jangwani, wana kaunda kaunda. Bwana ule mziki mwingine. Yaani kwa sasa hivi level iliyofikia Yanga, hata Simba msajili nani? Yaani wakija pale kwa Mkapa lazima waishe.
Ameondoka Khalid Aucho, mlikuwa mnamuita daktari wa mpira, mgongo wa Yanga, ameondoka. Wasiwasi upo au?
Ya fundi wa boli ya Khalid Aucho, fundi wa boli. Yaani ukiniambia Khalid Aucho, nakumbuka kuna msimu mmoja tulichezaga finali, kama ulishakushuhudiaga finali ile ni ya Uarabuni, alikosekana yeye, pengo kubwa sana. Lakini mimi sihofii kutoka na anatoka Khalid Aucho, kinakuja chuma kingine kazi, mtu kazi, au si bwana? Mimi katika usajili sina shaka nao, wako vizuri sana. Kwa Khalid Aucho mimi tunamshukuru, kaichezea Yanga kwa mafanikio makubwa, tunamshukuru, tunampa thank you. Yaani kwa moyo wa dhati kabisa tunamtakia safari njema huko aendapo, akaonyesha maisha mengine. Lakini pale Yanga na mimi nakuja chuma kingine kipya, au sio, kitafanya vizuri zaidi ya Khalid Aucho.
Kwa maana hiyo kwamba mpaka sasa hivi washabiki wa Yanga au wewe kama mwanachama wa Yanga unaamini msimu ujao makombe bado yataendelea?
Yaani dada, hilo sasa la kuuliza. Yaani Yanga jinsi ilivyo sasa hivi ndio inazidi kuwa na hasira kwa sababu ishaonyesha kama inaweza, unajua inaweza. Sasa yaani ndio tuonyeshe zaidi kama tunaweza. Yaani sio swala la kuuliza. Msimu ujao 25 26 makombe yote Jangwani. Yaani kama kawaida, wao waache waende huko wanapoenda wao. Wakirudi tunawapokea, tunawaadhibu, makombe tunachukua afu tunatamba mpaka Msimbazi pale. Masaa matatu manne ndio pale Msimbazi. Na budegere yetu tunalijua ile chuma yetu. Mashabiki wame tulia bla.
Asante. Mimi nashukuru usajili unaendelea vizuri.
Yanga wamesajili vizuri na wanaendelea kusajili vizuri. Pia Simba wako kimya lakini wanasajili.
Kwa huu kimya wenu, na kama tunavyoona upande wa pili wamekuwa wakisajili na kuonyesha kwamba wamesajili wachezaji bora, hii haiwaogopeshi nyinyi mashabiki wa Simba?
Hapana, unajua usajili ni profile fulani. Watu wanatengeneza profile kwa ajili ya kutengeneza pesa katika vilabu vyao. Kwa hiyo unavyokuwa kimya, ukimya pia unaweza ukasaidia kwa ajili ya kibiashara zaidi.
Lakini pia wewe kama mshabiki wa Simba unaona ni kweli mnasajili, lakini bado hatuoni mkiwatangaza wachezaji wenu. Ama je, hiyo inatokana na kusema kwamba Yanga eti wamewashinda kwa kuwaibia baadhi ya wachezaji wenu, ndio maana nyinyi mnashindwa kutangaza, kwa maana wao wamekuwa wakiwawahi kuwaibia wachezaji wenu, au hilo linatokana na nini?
Mimi nafikiri kwamba hawajatuibia wachezaji. Kipindi cha usajili mchezaji anaenda sehemu yoyote ambayo anaona maslahi yake yako sawa. Hawajatuibia bado.
Unazungumziaje uondokaji wa wachezaji wenu? Kumekuwa na wachezaji wengi au baadhi wakitoka kutoka Simba, tunamzungumzia Shabalala, Kapombe, wamesema Mavambo. Baadhi ya wachezaji wa Simba wameonekana wakitoa thank you. Hilo alikupi wasiwasi kwamba timu yenu inaenda kushuka au mnaenda kuanza upya au nini maoni yako?
Hapana, mimi naona hatuanzi upya. Kwa sababu usajili unapofikia lazima kuna wachezaji wataondoka na wengine wataingia. Kwa hiyo mwalimu ndio anajua mfumo mzima wa club timu yetu kwamba iko vipi. Kwa hiyo ana uwezo wa kujua ni nani abaki, ni nani aondoke.
Jambo la kumshukuru Mungu kwa usajili ambao unaoendelea, maana bado tuko kimya katika harakati za kufanya usajili ambao utaleta tija na mantiki kwa ujumla katika timu yetu.
Kumekuwa na uwazi kwenye klabu ya Yanga, lakini pia Azam wameweza kumchukua Manula kutoka kwenu, lakini pia Yanga wameendelea kuonyesha kwamba wanasajili vyuma. Mpaka jana wameamua kuonyesha kwamba wamesajili kocha mpya. Wao wako wazi na wanatangaza, lakini nyinyi mko kimya. Hii inamaanisha nini?
Kwanza, Simba hashindani na mtu, hilo la kwanza. Simba hashindani na mtu. Simba anafanya vitu kwa matakwa ya mwalimu, na ndio maana kwamba tuko kimya na hatusajili kimihemko kama wenzetu wanavyofanya. Mfano lo hai kwa huyu mchezaji ambaye ameingia hivi karibuni, huyu Balla Conte, lile lilikuwa chaguo la 3 mpaka la 4 kwa mwalimu Fadlu, lakini kilichokuja kutokea wenzetu wamenufaika naye, wameona kwamba yeye anawafaa, wameenda wamemchukua. Sisi tumemchukua mchezaji mwingine ambaye naye anaendana na jina lile lile. Kwa hiyo yani Simba anafanya usajili wao kutumia IQ, uwezo wa kufikiri. Yeah.
Kwa maana hiyo mnamaanisha kwamba nyinyi ukimya wenu una mshindo.
Sahihi kabisa. Yaani sisi hatusajili kimihemko wala hatusajili kushindana na mtu. Sisi tunasajili kulingana na mazingira ambayo tunakoelekea. Kwa sababu wenzetu, naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine, wao wanasajili kwa sababu ya kutufunga sisi. Sisi tunaangalia zaidi kimataifa, hatusajili kimihemko kama wao wanavyofanya. Sisi tunasajili kwa sababu tunaangalia zaidi Champions League.
Kwa maana hiyo unataka kusema kwamba kwa usajili wenu unavyokwenda, kama ni Simba mwenda pole ndio ambaye atakula nyama, na nyinyi mmeamua kwenda hivyo hivyo, au na falsafa hiyo mkiamini kwamba mwaka 2000 msimu mpya wa 25 26 mnaenda kuinua vikombe.
Sahihi kabisa. Ila jambo moja ambalo viongozi wetu wa TFF wanatakiwa walizingatie, hakunaga sheria inayosema kwamba klabu moja au mdhamini mmoja azamini timu 8. Katika sheria za FIFA hilo swala halipo. Hilo nalo pia liangalie, kwa sababu asilimia kubwa Simba kama Simba imekuwa inapigwa vita vikali sana kuanzia ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja. Ukiangalia wenzetu asilimia kubwa takriban magoli yao kwa msimu uliopita zaidi ya 30 mpaka 40, yaani walikuwa wanapewa pewa. Tofauti na Simba. Simba anapigwa vita vingi sana. Kwa TFF anatakiwa angalie mazingira ya udhamini. Haiwezekani timu na elimu mdhamini mmoja ambaye ana timu yake ligi kuu haje adhamini timu zingine, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa mfano, nataka nikutolee mfano. Angalia kama wenzetu Ulaya, Emirates Uingereza yuko Arsenal. Emirates Ufaransa yuko PSG. Emirates Hispania, sawa. Hispania yuko Real Madrid, sawa. Emirates Italia yuko AC Milan. Hivyo ndo maana ya udhamini, kwamba lazima udhamini sehemu tofauti tofauti, lakini sio ligi moja. Sheria hiyo haipo. Kwa hiyo inabidi viongozi wetu wa TFF waliangalia hilo, na pia vile vile wasitaki kujifanya kwamba wao ni wajanja kusema kwamba eti Karia anaharibu mpira. Hicho kitu hakipo. Huyo huyo Karia kupitia uongozi wake wamenufaika na mambo mengi sana kupitia Karia. Alafu leo hii wanataka waweke viongozi wao ambao wanaojua wao kwa ajili ya kuwaendesha. Mpira uko hivyo. Alafu uzuri wake mpira ni mchezo wa wazi.
Nini maoni yako kuhusiana na nini maoni kwa viongozi wako wa Simba na taasisi nzima ya Simba kuelekea uchaguzi huo wa wachezaji ili mpate usajili ulio mzuri na baada ya hapo mpate kuwa na mafanikio katika msimu unaofuata? Nini maoni yako kwa viongozi na taasisi nzima ya Simba?
Kwanza kabisa mimi nampongeza Mohamed Dewji, mwekezaji na rais wetu wa heshima kwa ujumla, kwa mazingira ambayo anayafanya, kwa sababu bila yeye Simba singefika hapa ilipofika. Kwa hiyo hilo napenda kumpongeza, na asichoke na asihadaike na maneno ya watu, kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye anayeweza kukosa kuongea choice yake. Kila mtu ana uwezo wa kuongea choice yake vile anavyojisikia na anavyokerekwa. Kwa hiyo asichoke, sisi binadamu ndivyo tulivyo. Pia vile vile napenda kumshauri pia uongozi wangu kwamba usajili wanaofanya wasifanye kimihemko, na sisi hatushindani na watu, sisi tunafanya usajili wetu kwa kuangalia zaidi mashindano makubwa. Na leo hii Simba imefanya vizuri zaidi nje kwa sababu tunaangalia zaidi nje, kwa sababu makombe ya ndani sisi tushachukua, japokuwa sio kama upande wa wenzetu ambao kila siku wajitapa kwamba amechukua ubingwa huo mara nyingi, lakini sisi sasa hivi tunaangalia zaidi ni mbali, hatuangalia hapa tulipokuwa. Jambo lingine, mashabiki wenzangu wa Simba, tunaombeni tuwe na umoja, kwa sababu umoja ndio jambo muhimu na umoja ndio nguzo. Tusihadaike kila siku na hizi propaganda za Ally Kamwe, kwa sababu kile ni kirusi. Maana kila kukicha anazusha hili mara kila mara hili. Juzi hapa anakuja na propaganda kwamba oh, sijui anataka kujiita Elie Mpanzu sijui nini. Kwa tusihadaike na masuala ya Ally Kamwe, kwa sababu Ally Kamwe akili zake anazijua mwenyewe. Kama mtu aliweza kuwafanyisha watu na andazi, utasema wewe ni mzima? Jibu linakuja ni kwamba hapana. Kwa hiyo tusihadaike na propaganda za Ally Kamwe, tusihadaike na propaganda za Priva. Yaani kiufupi ni kwamba tusihadaike na propaganda za wenzetu upande wa pili. Tushikamane, Simba nguvu moja.
Wakati kama huu mwenzio akiongea jambo huwezi kumpinga, utakubaliana na maamuzi yake, lakini uhalisia unaonekana dadangu. Hao kila mwaka wanatengeneza timu mpya, kila mwaka timu mpya, utapata ubingwa kwa kupitia wapi sasa? Sisi tunaboresha, tunatoa mtu anaingia mtu, wao wanachukua watu ambao wanakuja kuanza upya tena kutafuta nafasi, mara huyu kocha amwangalie sasa afanye nini. Sisi ndio wachezaji tunawasajili, anakuja kwenye kikosi moja kwa moja anaendeleza pale alipoishia, kwa sababu watu wapo kina Max, kina Pacome, hivyo mtuongezea Balla Conte, hatari dadangu.
Ameondoka Khalid Aucho, ameondoka Chama, sio pengo halikutishi kwa namna yoyote?
Naweza kusema sio pengo kubwa sana, kwa sababu hao waliokuja pia kushika nafasi zao bado wako vizuri, na na imani kwa timu yangu itafanya vizuri, na ngao ya jamii ninavyoonekana hao jamaa wakija tena napiga tena dadangu.
Kwa hiyo unataka kuzungumza kwamba Yanga bingwa na ataendelea kuwa bingwa?
Bingwa mpaka 2030, kama nanukuu maneno ya Haji Manara alisema Yanga atakuwa bingwa mpaka 2030, na mimi kwa jinsi ninavyosajili na imani ile swali linaenda kutokea tena, ni historia inaenda kuandikwa tena, bingwa mara 30 Young Africa.
Mmekuwa na kwenye klabu ya Simba mmewaaga baadhi ya wachezaji. Ameondoka Shabalala, ameondoka Mavambo na wengine wengi. Unalizungumziaje hilo kwenye klabu yako ya Simba?
Shabalala ni mchezaji wetu ambao tunampenda. Kama ameondoka, ameshatutumikia zaidi ya miaka 11. Mwache kule aende akachukue pensheni kule upande wa pili anakoenda huko. Sasa hatujui anaenda, maana bado yeye tu ametuaga, hatujui anaelekea wapi. Huko anakoenda sisi tunamtakia kila la heri. Kwa muda aliotumikia sisi tunaona sisi unatosha. Kama angeendelea kufanya kazi, angekubali kufanya kazi na sisi, Lakini mimi ninavyojua hakuna kitu ambacho hakina mwisho. Mwisho wake umefanya nini? Umefika. Kwa hiyo kama ameondoka na wenzake waliondoka, basi sisi tunamtakia kila la heri.
Mlisema mnajenga timu kwa kusajili vizazi vipya, wachezaji wakali kutoka nje kina Mavambo na kadhalika. Sasa wameondoka, mnatarajia tena wapya. Je, mnakuja kujenga timu upya au bado mna matumaini makubwa na Fadlu? Msimamo wa Simba utakuwaje?
Kwa sisi tasikiliza, nikwambie kitu kimoja. Kujenga timu ni kweli tulisema tunajenga timu. Unapomsajili mchezaji ni jambo moja. Akija kwenye timu akafiti ni jambo lingine. Kwa hiyo hao wachezaji tuliowasajili yetu, lakini kwa hapo walipotufikisha tunaona hatuendani na mwenendo wao, waenda inatosha, wacha waende huko wakatafuta malisho mengine. Tutawatafuta wachezaji wengine waje watutumikie tena kwa msimu huu.
Nini ushauri wako kwa viongozi wako na taasisi nzima ya Simba Sports Club kuelekea usajili?
Msimamo wangu mimi kwa mashabiki wa Simba, mashabiki wenzangu, kwanza watulie. Mimi najua viongozi wetu tulionao watasajili tena wachezaji. Hata Ulaya kwenyewe kwa sisi tunaona bwana, wanamchukua mtu kwa hela nyingi, lakini akienda pale anafeli, si ndio? Kwa kama waliteleza padogo watakaa vizuri, watarekebisha tu, usajili utakuja mzuri. Lakini kwa usajili unaokuja safari naona kama ni usajili ambao umetulia. Kama mchezaji tumempata kutoka Singida, huyo naona fresh. Wao wanasema kwamba ana hasira, hamna, tutamrekebisha. Hasira zetu tutazituliza, tunataka sawa kabisa.
Ni mshabiki wa Simba huyo, au wenyewe wanavyojiita ubaya ubwela. Kwa hayo na mengine mengi, endelea na Mashabiki Mtaani. Hii ni Mpenja TV.
Oh, in!